Tendea Baba, mwanadamu hawezi nitendea yale umenifanyia Mungu wangu, mwanadamu hawezi nifanyia. Umetenda mengi mno, umefanya mengi mno Baba, wewe ni Ebeneza, Ebeneza Baba oh.
Ebeneza,
Yeah, Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza Baba, ndilo jina lako.
Ebeneza Baba, Ebeneza Baba, Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza Baba, umenitendea.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza Baba, ndilo jina lako.
Ni hivyo tu, ni hivyo tu.
Okay.
Ya Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
May God bless you so much, people of God.
Kwa majina naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga.
His name is Ayubu Arnold Mwanisenga.
Kwa mara nyingine tena tumekuja kukukaribisha katika chaneli yetu mpya
And we have come to welcome you to our new channel.
inayokwenda kwa jina la
By his name is
IPM kifupi,
IPM.
ama International Prayer Ministry.
Yes, International Prayer Ministry.
Na hii TV, kiongozi mkubwa ama kiongozi mkuu wa hii TV ama channel ya International Prayer Ministry
And this TV, the CEO of this TV
ni Prophet John, ni nabii, nisije nika translate, ni Nabii Yohana Mwanisenga.
is Prophet Yohana Mwanisenga.
Tunashukuru kwa ajili ya Mungu kumpaka mafuta,
We do appreciate so much for God giving him that power.
na sio mafuta ya kawaida. Amempa neema
God has given him power
ya kuponya watu, ya kufunza watu,
to heal people, to direct people,
ya kuwasaidia watu kiujumla.
to help people.
So tunakukaribisha mtazamaji wetu.
So we do welcome you so much, our people who are watching us.
Yes, tunakukaribisha kwa ajili ya kuweza kusupport TV yetu.
We welcome you to support our TV.
Ndiyo tumeianza, ni mpya kabisa channel yetu
Yeah, it's our new TV and we have started it now.
IPM ama International Prayer Ministry.
International Prayer Ministry.
Tunakukaribisha kwa ajili ya kuweza kusubscribe,
We welcome you for you to subscribe and like, share, and comment.
kwa ajili ya kulike, kwa kushare na kucomment. Na tunaamini Mungu atakubariki.
And we believe God is going to bless you.
Lengo la channel yetu hii
The direction of this channel,
ni kuhusu kusaidia watu kiroho.
it's about to help people.
Na Mungu amemchagua mtumishi wake
And God has chosen the man of God
kwa ajili ya kuponya watu, kwa ajili ya kufungua watu, kwa ajili ya kuwafundisha watu, kuwasaidia kiroho.
to heal people, to open people, and to help people in spiritual.
Yes, so tunakukaribisha sana mtumishi wa Mungu.
So we welcome you so much, people of God.
Badala ya kuangalia vitu visivyofaa mtandaoni,
Instead of watching things that cannot help you in the YouTube,
unaweza kuchukua muda wako
you can take your time
kusikiliza mtumishi wa Mungu anachokufundisha
to listen what man of God is teaching you and support him, and God will bless you.
na kusupport, na Mungu atakubariki. So kwa kusema hayo machache,
And to say that more,
tunataka tuseme kwamba Mungu akubariki
we want to say God bless you, and God bless you so much,
na Mungu akutendee mema na ukainuliwe kwenye maisha yako.
and God raise you in your life.
Na bila kusahau,
And without forgetting, this year
mwaka huu uwe ni mwaka
to be the year
wa kuangaza na kung'ara zaidi kwenye maisha yako.
to shine, to shine and arise before your life.
To arise, to shine and arise kwenye maisha yako. So kwa kusema hayo,
So to say that,
tukushukuru kwa sababu utasupport
we thank you because you are going to support us
kwa subscribe na kushare na kucomment.
for subscribing, sharing, and commenting.
Na Mungu akikubariki zaidi, support mtumishi wako wa Mungu kwa sadaka zako,
And if God bless you so much, support the man of God with your
offering, na Mungu atakutendea makuu.
offering, yes. And God is going to do great to you.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Be blessed.
Amen.
Amen.
Amen. Hello. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Ni wakati mwingine ninawakaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Revelation Time.
Wanaokuchimbia kaburi wazikwe wao, wanaokutengenezea jeneza wabebwe wao. Kazi zako ziwe hai, ndoa yako iwe hai, watoto wako wawe hai, biashara zako ziwe hai. Sema ziwe hai, sema ziwe hai. Haleluya, haleluya. Nakwenda kumaliza ushuhuda ni mrefu, siku zote nitakuwa na doko. Anasema utakuwa baraka. Nimekuja niwaambie watu wa Nzega, saa imefika, saa imefika ya watu kuinuka. Nimetumwa na Bwana kama sauti ya mtu iliaye nyikani. Saa imefika, inua imani. Saa imefika, inua kiwango chako. Saa imefika, inua imani yako, inua imani yako. Wacha kuwaza kinyonge, wacha kuwaza mambo ya kawaida, wacha kuwaza vitu vidogo vidogo, anza kuwaza mambo makubwa. Asili yako ni ya mbinguni, asili yako ni ya utawala, asili yako ni ya kumiliki, asili yako ni ya kubarikiwa. Kataa laana, kataa mikosi, kataa laana, kataa mikosi. Asili yako sio mikosi, asili yako sio magonjwa, asili yako sio kuachika kwenye ndoa. Asili yako ni kuinuka, asili yako ni kubarikiwa. Kwa jina la Yesu, yale maroho ya babu yako yanayokufuatilia, maroho ya mizimu ya bibi zako, ninayavunja kwa jina la Yesu, ninayavunja kwa jina la Yesu. Lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie ndoa za watu. Sasa sadaka inene mema, sadaka inene mema. Muko wangapi? Muko wangapi? Unatafuta nini?
Baba, na mimi ya shule.